Jifunze kuitumia damu ya Yesu. Najua ni somo ambalo unaweza ukawa unalifahamu, lakini nataka nilifundishe, alafu mwishoni tuwe na maombi, na ndio tutakayoitumia katika ukombozi. Bwana asifiwe. Wakati Mungu ananifundisha hii pointi, kuna kitu ambacho nilijifunza. Unajua, kutoka mwanzo kabisa kwenye ile Mwanzo 3 kama sijakosea, wakati wanadamu wametenda dhambi, wameasi, Biblia inasema walivyoasi, walipokula lile tunda, ghafla Biblia inasema wakajiona wako uchi. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri nyingine, ghafla wakajiona wana uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakajiona hawajatosheleza, wakajiona wana tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafsiri rahisi, baada ya kula lile tunda, ghafla tatizo likaingia kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Na lilipoingia, wakaanza kutafuta mbadala wa kulitatua lile tatizo. Biblia inasema wakajishonea mavazi ya nyasi. Amen. Si tunafahamu hilo andiko? Wakajishonea mavazi ya majani wakavaa. Hizo zilikuwa ni njia wao wanatafuta kutatua tatizo, lakini Mungu alipokuja, alipowatazama, akagundua zile nyasi haziwezi kuwasaidia. Kitu alichofanya, Biblia inasema Mungu akachinja mnyama, akatoa ngozi, akawavalisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mnyama unayeweza kumchinja asiyemwaga damu. Kwa hiyo kuanzia mwanzo kabisa unaona Mungu alipoanza kutaka kumrejesha mwanadamu kwenye nafasi yake, aligundua kitu pekee kinachoweza kumsaidia ni kile kitu kinachomwaga damu. Bwana asifiwe. Ndio maana akachinja mnyama. Hatuambiwi kama lile vazi la nyasi lilikuwa lina matobo matobo. Hatuambiwi lile vazi la nyasi waliojitengenezea kwamba lilikuwa haliwafichi, hatuambiwi. Ila tunachoambiwa, Mungu akaamua kutafuta vazi la ngozi na akalitoa wapi? Akachinja mnyama, akamwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona damu inatokea, halafu lile ndo likawa vazi bora kuliko lile vazi la nyasi. Maana yake kilichotokana na damu kikawa bora kuliko vazi lingine. Bwana asifiwe. Nataka nikulete toka mwanzo ili uone thamani na nguvu ya damu katika ulimwengu wa roho. Lakini ukisoma pia ile Mwanzo mlango wa 4, wakati Adamu amemjua mke wake, Biblia inasema wakazaa watoto wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Kaini ambaye alikuwa ni mkubwa, na wa pili alikuwa anaitwa Habili ambaye alikuwa ni mdogo. Bwana asifiwe. Mmoja akawa mkulima, mmoja akawa mfugaji. Sasa hii haijaandikwa tu kibibilia, mimi nimejaribu kuitafakari nikihusianisha umuhimu wa damu katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema hawa watoto wawili wote walileta sadaka kwa Bwana. Mmoja alileta sadaka ya mazao, mmoja akaleta sadaka ya wanyama. Okay, walipishana. Mmoja japokuwa alileta wanyama, lakini Biblia inasema walikuwa wamenona. Na tunaona sadaka iliyopokelewa ilipokelewa sadaka ya wanyama. Bwana asifiwe.
Siku ataambiwa atoe kitu cha damu. Bwana asifiwe, haleluya. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho ikimwagika damu, kuna milango mikubwa sana inayofunguka. Ni kweli tunaweza tukaomba, ni kweli kuna maeneo mengine tunafanya pasipo kutumia damu, lakini nikwambie kuna maeneo yana ukomo. Kuna mahali ambapo unaweza ukajikuta umetumia kitu fulani mbadala kisiweze kufanya kazi, kama ambavyo Adamu alivyojitengenezea majani, yale majani hayakumsaidia mpaka Mungu alivyoamua kumwaga damu. Unanielewa mtu wa Mungu? Hata Ibrahimu kufanya agano na Mungu la imara, achana na sadaka nyingi ambazo Ibrahimu alikuwa anatoa, lakini sadaka ya pekee ambayo ilimfanya Mungu afanye agano naye la milele, alipomjaribu kwamba nitolee mtoto wako. Jamaa alipokuwa tayari kumtoa mtoto, akasema hiyo damu, ina maana kilichokuwa kinatafutwa ni damu katika ulimwengu wa roho. Alipoona yuko tayari kutoa, Biblia inasema ndipo Mungu akafanya agano na Ibrahimu. Bwana asifiwe, haleluya. Nakupa huo utangulizi ili tunapoanza kuomba ujue nini tunakifanya katika ulimwengu wa roho. Ukisoma Kutoka 12 mstari wa 6 na wa 7, utaruka 12 hadi 13.
Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Mstari wa 7. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla.
Mstari wa 12.
Mstari wa 12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Mstari wa 13 malizia.
Mstari wa 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoingia nchi ya Misri.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaona, huu ni ukombozi wa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Wote tunafahamu ni kweli Mungu ndiye aliyemfanya Farao awe na moyo mgumu. Tunafahamu yalipigwa mapigo mengi sana Misri, yalipigwa mapigo 9 yaliyokuwa na nguvu mno, lakini yale mapigo hayakuweza kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati walipigwa ni vyura tu vinatambaa mji mzima, wakati mwingine vumbi linakuwa chawa, wakati mwingine mapigo ya kila namna, lakini hayakuweza kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa waende nchi yao ya ahadi. Kuna wakati unaweza ukajaribu kila aina ya maombi mahali fulani yakagoma. Ukiona yamegoma, kaitumie damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Nina mtoto wangu wa pili. Yule mtoto alikuwaga anaumwa kikohozi ambacho kilikuwaga, yani akianza kukohoa ni hakuna dawa unayoifahamu tunaweza kumnywesha akapona. Bwana asifiwe. Sijui dawa gani wewe unayoifahamu ni kali, yani ni nzuri ya kikohozi. Yaani tulikuwa tunamnywesha hapo mpaka ukalazwa. Yaani kikohozi tu nilikuwa lazima nikalazwe hospitali, achomwe sindano, tulale hata usiku mmoja au siku mbili tutoke. Kwa hiyo na akitoka hamalizi mwezi, yani sio kwamba akae muda mrefu angalau sawa, yani hamalizi mwezi ameumwa, hamalizi mwezi. Yani kuna wakati unakuta huko kwenye huduma nakwambia Tracy ameanza kuoa tena, yani mpaka ikafika mahali nikaa namwambia Mungu, sasa nafanyaje? Usifikiri tulikuwa tuombe, tulikuwa tunaomba. Nakumbuka kuna awamu sana alifanyaga kongamano moja Majengo, lilikuwa lina kichwa kinasema yatosha, nahitaji hatua mpya. Kwenye lile kongamano tulikuwa wahudumu. Siku moja akatuombea wahudumu, na tulipomaliza, tulipoenda, tunapomshukuru Mungu ofisini, nimeambiwa mtoto anaumwa balaa nyumbani, nikawashirikisha, tukaomba pale watumishi wote. Nafika nyumbani mtoto ana hali mbaya. Bwana asifiwe. Ilifika mahali akiumwa Sielewi. Nikaa natafuta au kuna dhambi nilitendaga nisiyoijua. Unajua unaweza ukajikuta unatubu mpaka hata vyenyewe havipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moja nilikutana na mtumishi wa Mungu mmoja, rafiki yangu, najua wengi tunamfahamu mtumishi Oscar. Aliwahi kuniambia kuhusu kushiriki meza ya Bwana. Akasema, madam, tukiwa wenyewe wawili tukawa tunaongea sasa lugha za kitumishi huko, dada, jifunze sana kushiriki meza ya Bwana nyumbani kwako. Unajua ndio ufahamu wa mara ya kwanza nausikia kwa mtu kwamba mimi naweza kujishirikisha meza nyumbani. Akasema, wewe kaka, usije ukaniangusha hapa, kajikuta naasi kwenye kanisa. Akaanza kunifundisha akasema, hapana, mwanzo kule Israeli hiyo meza walikuwa wanaifanya majumbani kwao, tena walikuwa wanaleta vyakula, yani linapikwa lipilau linakuja hapo mezani. Siku ile aliniambia haikuingia akilini. Kwa hiyo nikarudi nikaa nimepambana na yule mtoto, nimepambana. Siku moja si nilitokea wapi? Nafika tu ananiambia usiku wa leo hatujalala. Tracy anasumbua tena, kipindi hicho baba yupo. Aliponiambia hivyo, kuna ni kama sauti iliniambia pa, shirikisha meza ya Bwana. Kumbuka sijawahi. Nikawaita watoto nikamwambia, nendeni pale dukani, kanunue mirinda nyeusi, mchukue na biskuti. Sasa unajua unawatuma mirinda, wakakimbia wamefurahi, wakaleta. Walivyoleta nikamwambia baba, tunakwenda kuviombea. Leo tunashiriki hii meza kwa ajili ya Tracy. Tukaviombea. Wakati huo anakohoa bila kupumzika, anatakiwa tupeleke hospitali. Nikamwambia kabla hatujampeleka hospitali tunashiriki meza ya Bwana. Tukaviombea maombi sipo tu, wala usifikiri tukapiga na magoti yale maombi ya kwa wachungaji. Mimi sijui. Nikamwambia Mungu, kwa ajili ya mwanangu kohoa. Kamaliza, nikawakatia wakala, nikawanywesha, tukamaliza. Jamani, ilikuwa saa 12 jioni. Ule usiku mtoto alilala hakuku, hata kikohozi cha bahati mbaya. Unajua usiku nilipoamka nikasema, Mungu, kuna mambo unatenda, lakini ungetenda hata kuanzia kesho, yani kwa leo hii, yani kwangu ilikuwa mshangao. Ndipo niligundua kwa nini yale mapigo 9 Misri hayakuwatoa wana wa Israeli, lakini waliposhirikisha damu ndani, Farao mwenyewe alisema tokeni, waliwafukuza kwamba watoeni chochote wanachotaka, wapeni waondoke. Haleluya! Hiyo ilikuwa ni damu iliyowatoa Misri watu walioshikiliwa miaka zaidi ya 400, lakini kwa siku moja, usiku mmoja ambao wale watu walimwaga ile damu, damu ilipomwagika akasema pakeni mimo ya milango, hiyo kwenu ndio itakuwa ishara. Ulimwengu wa roho wanaitambua damu. Leo katika Agano Jipya sisi hatuchinji kuku, aliyechinjwa ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachokifanya ni tendo tunaloshiriki kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kama kuna jambo unaona lilishashindikana kwenye maisha, shirikisha meza ya Bwana. Ile siku ilikuwa ina ushuhuda usio wa kawaida. Watu walikuwa wanakuja kutuambia vitu ambavyo yani mpaka nyinyi wenyewe mnashangaa. Kwa nini? Kuna vitu, kuna wakati tutafunga, tutaomba, havitoki. Ukiona havitoki, shirikisha damu. Bwana asifiwe. Na damu tunayoshiriki nayo siku hizi ni kwa imani. Unaweza ukachukua maji. Kwenye Ufunuo anasema mmepewa mamlaka ya kugeuza maji kuwa damu. Nikiyashika maji nasema kwa imani, haya sio maji, hii ni damu. Katika ulimwengu wa roho inakuwa damu. Bwana asifiwe. Kwa sababu imani inafanya kile unachoamini wewe. Wakorintho wa kwanza 11 kuanzia 23 hadi 26.
Mahali hapa neno la Mungu linasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeona neno la Mungu linavyosema. Yesu mwenyewe aliuchukua mkate. Usifikiri ulikuwa ni mwili, ulikuwa ni mkate uliopikwa na watu, ila kitu alichokifanya ni kitendo cha imani. Maana yake katika ulimwengu wa roho alizama. Alipozama kwenye macho ya ndani, akaona huu sio mkate, bali huu ni mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipochukua kikombe, sijui kilikuwa na kahawa, sijui kilikuwa na chai, sijui kilikuwa na nini ndani, lakini akasema hichi kikombe kunyweni, hii ni damu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tunatumia hivi vitu ni tendo la imani, na ndio maana unapoitumia damu ya Yesu ili ifanye kazi, ifanye kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa ni imani. Anasema hivi, alitwaa yeye mwenyewe mkate, alafu alichokifanya akasema, fanyeni hivi hivi daima iwe ukumbusho. Okay, utasema okay, inabidi tumkumbuke Yesu alivyokufa, lakini anasema kwa kufanya hivi mwaitangaza mauti. Kuna kazi gani kutangaza mauti? Ina maana alikuwa anamaanisha kwamba tuwe tunaenda mahali nasema Yesu alikufa, Yesu alikufa, ndo alichomaanisha. Maana yake nini? Katika ulimwengu wa roho unapoishiriki ukasema hii ni damu ya Yesu, kwenye ulimwengu wa roho lile tukio la Yesu kuuawa, lile tukio la Yesu kujitoa kwa ajili ya ulimwengu linainuka tena. Bwana asifiwe. Sasa likiinuka, nini kinatokea katika ulimwengu wa roho? Anasema kwa kufanya hivi mwaitangaza mauti ya Bwana. Kwa nini tuitangaze? Kwa nini tuendelee kutangaza kifo cha Bwana? Tafsiri yake tutangaze kifo cha Yesu kila siku. Kwa nini tutangaze kifo cha Yesu kila siku? Kuna nini? Ufunuo 5 kuanzia mstari wa 9 soma mpaka 13.
Maandiko ya Mungu anasomeka hivi: Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kutwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye hiki kitabu au hii mistari, angalau anajaribu kutueleza kwamba Yesu alipomwaga damu nini kilitokea katika ulimwengu wa roho. Ndio maana alisema mfanyavyo hivi itakuwa ni ukumbusho. Maana yake unaposema ni ukumbusho katika ulimwengu wa roho, yanakumbukwa yale yaliyofanyika msalabani. Bwana asifiwe. Sio alichinjwa. Anasema mkifanya hivi mtakuwa mnaitangaza mauti. Maana yake unapoanza kuitumia damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho kinakumbushwa, maana yake kwenye ulimwengu wa roho kwanza unawakumbusha kwamba mimi sio mali ya upande wenu. Kama ni upande wa giza, unasema mimi sio upande wa giza. Yesu anasema alipochinjwa akaimwaga damu, maana yake bila kumwaga damu tusingenunuliwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo ambalo tunaposhiriki mara Inakuwa ni damu ya Yesu iliyochanganyikana iko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alihubiri akasema vitu vinavyobadili DNA za mtu, si tunaelewa watu wa Mungu tukisema DNA, tukitaka kujua huyu mtoto ni wa baba fulani, si tunaendaga kupima damu. Anasema ni vitu hivi, anasema Biblia inasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hivi kuna kiumbe kipya ambapo damu haibadiliki? Utaitwa kiumbe kipya, damu yako ni ya ukoo fulani. Maana yake mpaka DNA zinabadilika. Kiuhalisia, ukiwa tabia ya kushiriki meza ya Bwana kwenye ulimwengu wa roho, unakuwa wewe wa ukoo wa Yesu, kwa sababu kinachozunguka ndani yako ni damu ya Yesu. Akisema wapime, wanakutana na damu ambayo sio ya kiumbe kilichoko duniani. Haleluya! Sasa ni mambo ya imani, inatakiwa ufahamu hivyo, inatakiwa ufahamu. Kuna siku kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa najikuta ni vya kifamilia, unakuta tabia fulani tunaendana. Nikamwambia Mungu, hii inakaaje hii? Kwa nini tabia yangu iendane na tabia fulani wakati mimi nimeokoka, niko tofauti na wao? Kwa hiyo unaposhiriki katika ulimwengu wa roho, maana yake unawatangazia na unawakumbusha kwamba tafadhali, mnapopanga vikao vya mwaka huu kwamba tunamtoa nani kafara, mimi simo. Kwa nini? Kwa sababu kitu kama sio chako huwezi ukakipangia matumizi. Ukweli jamani, uongo? Wewe sio wao. Kama nguvu iliyoko upande wako ni kubwa kuliko nguvu iliyoko kwao, hawakuwezi kabisa. Ila ukiwa na uhalali ni rahisi sana kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposhiriki, anaposema fanyeni hivi kwa ukumbusho, na anasema mtakuwa mnaitangaza mauti ya Bwana, maana yake unaposhiriki, wao katika ulimwengu wa roho inaonekana damu fresh ya Yesu. Inapoonekana vile, Biblia inasema damu huwa inanena, na damu ya Yesu huwa inanena mema. Na inanena vitu gani? Ndio inaanza kuongea kwamba huyu mtu nilimnunua, kama kuna magonjwa yanamshikilia, damu inanena kwamba haya magonjwa niliyagongelea msalabani, anatakiwa awe mzima, anatakiwa awe hai. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa angalia vitu vingine ambavyo Yesu alikuwa ili hii ufunuo inaeleza. Anasema akawafanya kuwa wafalme na makuhani. Hapo nimeeleza. Lakini kuanzia mstari wa 12 ameeleza kitu cha ajabu. Anasema alipochinjwa akapokea uwezo na utajiri. Maana yake unaposhiriki meza ya Bwana au unapoitumia damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, inakumbusha kwamba kama huyu mtu ni maskini, hii damu wakati imemwagika ilipokea utajiri. Kwa kama huyu mtu ana ushirika na hii damu, anatakiwa awe tajiri. Bwana asifiwe. Anasema akapokea uweza, na ndio maana utajikuta hata kama umechoka, ukishiriki au ukitumia damu ya Yesu unahuishwa tena, hata kama ulitenda dhambi. Na ndio maana kuna maombi mengine, kama umetenda dhambi haujaingia kukemea, huwa tunatangulia kwenda na damu ya Yesu. Kwa nini? Kiasili damu ya Yesu ukiitaja katika ulimwengu wa roho inaanza kunena mema, inasema ni sawa, huyu mtu amekosea, lakini mimi nilimwagika kwa ajili ya wenye dhambi. Amen. Kwa hiyo Mungu akiangalia ile damu anagairi adhabu aliyokuwa ameipanga kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema akapokea uwezo, akapokea utajiri, akapokea hekima. Na ndio maana Wakristo wengi, ukiwa Mkristo ufahamu wako mara nyingi huwa unabadilika. Huo ndio ukweli, watu wa Mungu. Mtu aliyekaa vizuri na Mungu akiongeaga mahali huwa anaongea point. Sijui kama research yangu inakuaga mbaya, ila maeneo mengi nimechunguza iko hivyo. Anasema akapokea hekima, akasema akapokea nguvu na heshima na utukufu na baraka. Hivyo vitu vyote viko ndani ya kumwagika damu. Na ndio maana unapotumia maombi ya damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, ile damu inaanza kudai hivi vitu, na kwa sababu ulimwengu wa roho una yani utendaji kazi wake unahitaji damu, lazima hivyo vitu vifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muhimu sana hata kwenye maombi kutumia damu ya Yesu. Ukiona kuna mahali mambo hayaendi, tumia damu ya Yesu. Na leo niliwaambia tutaomba, tutayaombea haya maeneo kupitia damu ya Yesu.
Ilipochinjwa, kilichotokea damu ilimwagika. Damu ilipomwagika, akasema akawanunua watu. Maana yake gharama aliyoilipa ilikuwa ni gharama ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jifunze kuitumia, iwe kwenye familia, jifunze. Amen. Bwana asifiwe. Nimekwambia damu tunayoitumia sasa hivi ni imani. Ile tunapotumiaga kwenye meza ya Bwana waini ni ile tu watu wanataka wakuaminishe na macho ya nyama uone waini nayo ni nyekundu. Lakini uhalisia unaweza ukachukua Pepsi, unaweza ukachukua Mirinda, unaweza ukachukua maji ukasema katika ulimwengu wa roho hii ni damu ya Yesu, naimwaga kwenye nyumba yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni jambo ambalo wewe amini tu, yani unakichukua, kichukue kwa imani. Kwa sababu ile siku Yesu anasema huu ndio mwili wangu. Unajua wale vijana wangeweza kucheka wasema bwana mkubwa na wewe uwe serious bwana, mwili wako inakaaje hapa? Lakini walijua anazungumza vitu vya imani. Na maisha ya Ukristo ni imani. Ukitaka utoboe, weka imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Ninatamani tukaombe. Umenielewa juu ya damu? Ulimwengu wa roho kuna maeneo hauleti majibu mpaka umeachilia damu. Ile damu inayo unapoimwaga au unapotamka hii damu ya Yesu, Mungu mwenyewe anakumbuka kwamba huyu mtu anatakiwa apokee haki yake. Kuna mtumishi mmoja nilimsikiliza akasema damu ya Yesu ilipomwagika haikuwa kwa ajili yetu, ilikuwa ni kwa ajili ya Mungu mwenyewe, ili akimtazama mwanadamu, badala ya kuona dhambi za mwanadamu, badala ya kuona matatizo ya mwanadamu, anaiona damu ya Yesu. Maana yake alifanya kwa ajili yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana toka mwanzo wakati anamwaga, anachinja wanyama, anafanya nini, alikuwa anatafuta kumleta mwanadamu kwake. Maana yake Mungu alikuwa anahitaji damu, akagundua hakuna damu inayoweza kusaidia. Damu zingine jamani zina kikomo. Adamu alipochinjiwa mnyama, ni kweli damu ilimwagika, lakini hakurudi Edeni. Unaelewa? Hakurudi Edeni. Wana wa Israeli walipochinja zile kondoo ule usiku, ni kweli walitoka Misri, lakini hawakutoka moja kwa moja. Kuna vitu vilibaki Misri na vitu vyenyewe vilikuwa na fikra zao. Wanafika mbele wanakumbuka mpaka masufuria walioacha Misri. Bwana asifiwe. Maana yake hakukuwa na kitu ambacho kiliweza kuwatoa hao watu moja kwa moja. Ameendelea na huo mchakato wa kumwaga damu, kumwaga damu, bado haikuwa suluhisho. Alipofika mahali akagundua damu isiyo na mawaa, isiyo na hatia, inayoweza kuongea, akaamua kumtoa mwanaye pekee.